Ujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Hii leo tunamwangaza moja ya mwigizaji maarufu kweli kweli na watu wengi humfahamu kwa jina la Hulk na wengine humuita Hulki, lakini jina lake kamili anajulikana kwa jina la Eric Banadinovic, lakini kifupi wengi humuita Eric Bana. Amezaliwa Agasti 9 mwaka 1968. Hivi sasa ana umri wa miaka 54. Alizaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina la Melbourne, Victoria pale nchini Australia. Baba yake Ivan alikuwa ni raia kutoka Croatia, lakini alikuwa akifanya kazi kama meneja wa usafirishaji wa katapila, na mama yake ni Mjerumani aliyefahamika kwa jina la Eleanor. Alikuwa ni mfanyakazi wa salon. Hivyo hao ndio wazazi wake na Hulk ama Eric Bana. Mkali Bwana Hulk ana kaka yake mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Anton. Hulk alisoma katika shule ya Essendon Grammar School. Aliweza kuonesha ustadi wake wa kuigiza akiwa hapo shuleni angali bado mdogo kweli kweli, yani akiwa ana umri wa miaka 6. Hulk aliweza kuonyesha ubora ama uwezo wake wa kuigiza kwa kuigiza mienendo pamoja na sauti. Alipokuwa nyumbani alikuwa akiigiza sauti ya babu yake na vile mwendo wake anaotembea babu yake, na akiwa shuleni alipenda kuigiza sauti za walimu mbalimbali pale shuleni. Alipokuwa akitazama movie mbalimbali katika television, aliweza kuiona movie ambayo inajulikana kwa jina la Mad Max iliyotoka mwaka 1979 ya kwake mkali Bwana Mel Gibson. Basi alifurahishwa sana na uigizaji. Wakati huo akitazama movie ya mkali Bwana Mel Gibson, alikuwa akifanya kazi baa huku akipanda stejini kama mchekeshaji, kitu ambacho watu wengi walikuwa wakifurahi uwepo wake katika baa husika. Mnamo mwaka 1995 alipokuwa akifanya kipindi cha TV, Hulk alianza kuchumbiana na Rebecca Grayson, ambapo alikuwa ni mtangazaji wa kipindi kijulikanacho kwa jina la Seven Network, na alikuwa ni binti wa jaji mkuu wa nchini Australia, ambapo jaji huyo alikuwa ni baba mkwe wake na mkali Hulk. Hulk pamoja na mchumba wake Rebecca waliweza kuoana mnamo mwaka 1997 na kufanikiwa kupata watoto wawili. Wa kiume anajulikana kwa jina la Klaus aliyezaliwa Julai mwaka 1999 na wa kike anajulikana kwa jina la Sofia aliyezaliwa April mwaka 2002. Hivyo mkali Bwana Hulk alianza kuigiza ama alianza sanaa rasmi mwaka 1993 baada ya kuvutiwa na filamu ya mkali Bwana Mel Gibson ijulikanayo kwa jina la Mad Max. Aliweza kucheza filamu mnamo mwaka 2003, iliweza kumpa umaarufu kweli kweli. Filamu hiyo ndiyo iliyompa jina la Hulk. Hivyo ndivyo alivyopata jina la Hulk kutokana na ubora na kazi nzuri kweli kweli aliyoicheza kipindi hiko. Hulk alikuwa akibadilika, akiwa na hasira basi anakuwa dubwana kubwa kweli kweli. Hiyo movie watu wengi waliipenda. Mwaka 2000 alicheza filamu inayojulikana kwa jina la Chopa, ambapo iliweza kufanya vyema pia, lakini mnamo mwaka 2005 alicheza filamu ijulikanayo kwa jina la Munich, ambapo iliweza kufanya vizuri. Kulingana na ubora wa kazi zake, mkali Bwana Hulk amefanikiwa kuweza kupata tuzo mbalimbali za kazi ya uigizaji na kuweza kutengeneza dola za Kimarekani milioni 40, ni sawa na zaidi ya bilioni 80 za Kitanzania. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.